Mheshimiwa Waziri, nipende kusema tu kwamba tumeanza kutoa program ambazo ni graduate level kuanzia mwaka 2019 na 20. Kwa hiyo bado tuko wachanga katika hilo, lakini tumejipanga kuendelea kukuza hilo eneo pia la kutoa mafunzo katika shahada za juu zaidi. Mheshimiwa Waziri, nafahamu kwamba eneo lako pia ambao unapenda ulione likiendelea kukua ni katika eneo la tafiti na ubunifu. Penda kusema katika tafiti tumeendelea kuongeza let's say kusocialize wafanyakazi wetu na kuwa challenge waendelee kufanya tafiti, na mpaka tunapoongea sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, tuna tafiti zinazoendelea 17 au sema research projects ambazo zinaendelea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia kwa mwaka uliopita wa masomo 2022 2023 tumeweza kupata machapisho ya kazi za kitafiti 124, Mheshimiwa Waziri. Kwetu sisi ni mafanikio makubwa kulinganisha na machapisho 71 mwaka jana na machapisho 51 mwaka uliotangulia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba idadi ya machapisho inaendelea kuongezeka kwa sababu kubwa mbili: moja, naendelea kuhamasishana, lakini pili, naendelea kupata wataalamu ambao wana PhDs, lakini tatu, miundombinu ya kufanya tafiti pia inaendelea kuongezeka. Hivyo basi kwa njia moja ama nyingine natarajia miaka ijayo tuwe na tafiti nyingi zaidi, lakini pia tuwe na machapisho mengi zaidi katika peer reviewed na credible journals. Mheshimiwa Waziri, eneo lingine ambalo ni muhimu ni ubunifu. Tumeendelea pia kufanya bunifu mbalimbali kwa kushirikisha wanafunzi na wafanyakazi kwa pamoja chini ya kituo cha ubunifu na uhamasishaji wa teknolojia ambacho kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kazi hiyo, na mpaka tunapoongea, Mheshimiwa Waziri, kuna bunifu mbalimbali ambazo kwa sababu ya muda sitataja zote. Pende kusema kuna moja ambayo imepata mafanikio makubwa ni ubunifu na utengenezaji wa mita za maji za kidijitali, yani prepaid digital water meters. Mheshimiwa Waziri, ninapoongea hapa, huu ubunifu haujaishia kwenye prototype level. Tunapoongea sasa hivi kuna zaidi ya mita 38 zimefungwa sehemu mbalimbali nchini Tanzania kwa ajili ya kuzitest kwenye practical environment na matokeo ni mazuri, Mheshimiwa Waziri. Na hili limewezekana kwa sababu kumekuwa na ushirikiano mzuri kati ya sisi kama chuo au tuseme wabunifu, lakini pia na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA ambao wamefinance hiyo piloting. Kwa hiyo nikisema tu kwamba tukiwa na joint effort kati ya taasisi za elimu ya juu na wadau mbalimbali, naamini swala la ubunifu tutaendelea kupata ufumbuzi na kuendelea kutoa mchango kwenye kutatua changamoto za nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, ziko bunifu nyingine ambazo kwa sababu ya muda kama nilivyosema hapo awali sitazitaja zote. Nafikiri ukipata nafasi kutembelea banda letu la maonyesho Nane Nane utaona bunifu ambazo pia tunazo pale ambazo zinaendelea kutoa mchango katika kutatua changamoto za wananchi kwenye nyanja mbalimbali za kilimo, za afya na kadhalika. Mheshimiwa Waziri, kama matokeo pia ya bunifu tumeweza kupata startups au startup companies 19 kutoka kwa wanafunzi ambao walianzia chuoni hapa wakawa na mawazo ya kibunifu, tukayachukua mawazo yao tukayalea, tukayafanyia let's say tukayaatamia au tukayafanyia incubation, na walipomaliza vyuo basi, walipomaliza chuo hawakwenda kuomba kazi, walienda kuanzisha makampuni na hatimaye hata kuajiri watu wengine. Hilo ni neno pia la kujivunia kwa ushirikiano mkubwa kati ya chuo na wizara yako Mheshimiwa Waziri, ambapo pia katika mashindano ya MAKISATU na kwa kushirikiana pia na COSTECH baadhi ya wabunifu wetu waliweza kupata fedha za kuendelea kuboresha bunifu zao hata kufikia mahali pa zikawa commercial. Kwa Mheshimiwa Waziri, na kupongeza wizara yako na wadau wote wa STI kufanikisha jambo hili. Mheshimiwa Waziri, katika kutoa ushauri elekezi kama moja ya majukumu makubwa ya chuo, tuna bahati ya kuwa na kampuni ya ushauri elekezi hasa ya kampuni ya ujenzi ya kutoa ushauri, lakini pia kampuni ya kufanya ujenzi. Na Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba tumeshiriki katika miradi mbalimbali ya kitaifa, katika miradi ya kimkakati, na sina nafasi ya kutaja miradi yote, ni miradi mingi sana, ikiwemo pia miradi katika wizara yako Mheshimiwa Waziri, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya madarasa, miundombinu ya maabara na kadhalika, lakini pia katika Wizara ya Afya na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla tumesimamia na kushiriki katika ujenzi wa miundombinu mingi zaidi hata ya 50 na. Mheshimiwa Waziri, labda niseme katika kutoa mafunzo ya elimu ya ufundi ni eneo ambalo naomba nilizungumzie Mheshimiwa Waziri, kwa kutambua kwamba serikali kupitia wizara yako serikali imeamua kuboresha utoaji wa elimu Tanzania kwa kujikita katika elimu ya amali. Chuo chetu Mheshimiwa Waziri kilianzisha mitaala ya shahada, stashahada na shahada za kwanza katika technical education.
Na Mheshimiwa Waziri, ninavyozungumza sasa hivi kuna mitaala minne ya Bachelor of Technical Education in Electrical Engineering, Civil Engineering, Mechanical and Architectural Engineering Technology ambayo pia na diploma zake, na wahitimu wa kwanza wanategemea kuhitimu mwezi wa 12 kwenye graduation yetu ya 11, ikiwa na maana kwamba tunaamini kabisa hawa wahitimu wetu wanakwenda kuwa chachu katika kutekeleza azma ya serikali ya kupata walimu mahiri ambao wana vyote viwili, wana pedagogy lakini pia wana utaalamu wa uhandisi, hivyo basi kwenda kufundisha katika vyuo mbalimbali, shule za sekondari za ufundi, vyuo vya FPDC, FDC, sorry, lakini pia vyuo vya VETA na kadhalika, ambapo serikali inawekeza miundombinu katika kila wilaya. Mheshimiwa Waziri, kutokana na muda tu nilipende kusema pia tunaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ambapo bahati nzuri umeiona mwenyewe kwa macho yako Mheshimiwa Waziri, tulipoteza muda wako kuirudia moja moja, lakini kwa ujumla tunatoa shukurani kwa niaba ya chuo chetu kwa wizara yako kuendelea kutusupport kuongeza ubora wa miundombinu kwa lengo kuu moja, kuongeza ufanisi na ubora wa elimu tunaitoa, kuongeza umahiri katika kufanya tafiti, lakini pia kuongeza uwezo wa kutoa ushauri elekezi kama taasisi ya elimu ya juu. Umejionea mwenyewe katika habari ya maabara ya sayansi na karakana zake. Tunaamini muda si mrefu basi Mheshimiwa Waziri tutakwenda kucertify haya maabara yetu na kuanza kufanya tafiti ambazo zitakuwa na international recognition, na hivyo basi kuleta mapinduzi makubwa katika tafiti katika chuo chetu. Mheshimiwa Waziri, yako mengi ambayo tumepanga kuyafanya mwaka unaokuja, lakini pia nipende kushukuru pia katika mradi wa HEET ambao pia unaenda kufanya mapinduzi makubwa kwa chuo chetu. Mheshimiwa Waziri, katika mradi wa HEET eneo ambalo tumeshafanya mafanikio makubwa ni kutoa mafunzo kwa walimu au tuseme wanataaluma. Mpaka tunapoongea kuna wanataaluma zaidi ya 82 ambao wanasoma katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tunaamini watakaporudi basi wataendelea kuongeza uwezo wa chuo chetu kutoa mafunzo bora, kufanya tafiti, lakini pia kutoa ushauri elekezi. Mheshimiwa Waziri, tunao mipango mingine mingi ambayo utaiona katika taarifa ambayo tutakupatia, lakini itoshe kusema tu tunashukuru kwa kuja kwako na tunaamini kwamba ujio wako hapa utakwenda kutuongezea chachu na kutuendelea kutu challenge kuendelea kusonga mbele zaidi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.